Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Norbert Tobias. Mimi ni representer wa Zengo Media. Leo ikiwa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022, ni siku nyingine ambayo tungependa kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ameweza kututendea. Ilikuwa ni siku ndefu sana leo. Nadhani ilikuwa siku ndefu sana. Ilikuwa ni mahafali ya ASA kanda ya Mpimbwe, na baada ya mahafali haya kuisha, tumeamua kuwaita ndugu zetu hawa tuweze kuongea mawili matatu. Kwanza kabisa kabla ya yote tungependa kuwajua majina yao. Mimi nisiwatambulishe, wajitambulishe wao wenyewe.
Langu jina naitwa Samson Grayson Chengula, ni mwenyekiti wa chama cha ASA kanda ya Mpimbwe.
Na upande wangu wa mkono wa kushoto hapa ninaye ndugu yangu pia ningependa ajitambulishe majina yake.
Ya Bwana ni mwema, ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Hosea Dickson Venus, ni katibu mkuu kanda ya Mpimbwe iliyoko mkoa wa Katavi.
Asante sana ndugu mwenyekiti, ningependa kujua nini maana ya ASA.
Okay, kwa kifupi ningependa kukielezea chama cha ASA.
Ndio.
ASA kwanza nikielezea kwa kirefu chake, ASA ni kifupi cha neno Adventist Secondary Students Association, likiwa na maana kwa Kiswahili kwamba wanafunzi wa Kiadventista wa Sabato wanaosoma katika shule za sekondari.
Umesema kwamba ni umoja wa wanafunzi wa sekondari. Je, kuhusu wanafunzi wa primary pamoja na vyuo hao inakuwaje labda?
Kiufupi iko hivi, kwa mgawanyiko wa chama cha ASA unahusisha wanafunzi wanaosoma katika shule za sekondari za umma na za binafsi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Lakini unaporejea katika shule za primary penyewe hao si wana ASA. Lakini ukienda kwenye vyuo, upande wa vyuo kwa maana ya VETA, colleges pamoja na university, wao wana chama kingine ambacho kinaitwa TUCASA. Ya wana chama kingine ambacho kinaitwa TUCASA. Yes.
Nihamie upande wa pili sasa huku kwa ndugu katibu. Katibu, umezungumzia nani, mwenyekiti amesemea kanda hapa. Mimi ningependa kujua nini maana ya kanda.
Cha kwanza unaposema maana ya kanda ni sehemu ambayo inachukua jiografia kubwa, na miongoni mwa kanda yetu ya Mpimbwe inaweza inaundwa na shule ambazo ziko 7.
Ndio.
Kwa hiyo shule yetu ya kwanza inaanzia Mirumba mpaka Kasansa.
Labda unaposema jiografia wengi hawajui maana jiografia, mtuelezee zaidi inakuwaje jiografia?
Unaposema jiografia ina maana inachukua eneo kubwa.
Ndio.
Yes, inachukua eneo kubwa na inakuwa na namba kubwa ya watu.
Mwenyekiti, wewe umehudhuria sherehe nyingi nadhani za ASA.
Naam. Ndio.
Vipi kuhusu mwitikio wa sherehe hizi?
Ya, kwa upande wa mwitikio kiukweli naweza nikazungumzia hilo swala.
Ndio.
Mwitikio kiukweli kwa upande wangu uzoefu niliopitia kupitia sherehe nilizohudhuria, mwitikio si mkubwa kivile, kwa maana ya kwamba ukirejea kwa wazazi hawatoi sapoti kubwa sana kwa chama cha ASA, na tunamshukuru tu Mungu kwa sherehe ya leo imekuwa na mwitikio mkubwa wa watu, tofauti na sherehe ambazo kiukweli nimehudhuria kwa uzoefu niliopitia kwenye sherehe zinazofanyika katika chama cha ASA.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ningeomba tu wazazi na wanaasa kwa ujumla pamoja na washiriki wa kanisa, kunapokuwa na sherehe ya mahafali ya ASA, ningeomba tu mwitikio uwe mkubwa ili kusudi waweze kuwapa sapoti wana ASA kwa ujumla.
Ndio. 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 Umesema hapo kwamba mwitikio unakuwa ni mdogo. Labda unahisi wewe nini chanzo cha mwitikio kuwa mdogo?
Naweza nikasema kwamba chanzo cha mwitikio kuwa mdogo, kwanza moja ni kutotambua umuhimu wa chama cha ASA, lakini pia naweza nikasema kuto kuwathamini wana ASA kwa upande wa washiriki pamoja na wazazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Laiti kama wangekuwa wanawathamini wana ASA kama wanavyothamini vyama vingine pamoja na mambo mengine, mwitikio ungekuwa mkubwa pia katika sherehe zetu na matukio mengine pia.
Ndio. Ndio. Unamwambia nini sasa ndugu anayekutazama, mzazi anayekutazama kuhusu mwitikio?
Ningependa kutoa ushauri na mapendekezo yangu kwa wazazi ambao mnatutazama na washiriki kwa ujumla wa kanisa la Adventista wa Sabato na wapenzi na wadau wa chama cha ASA kwamba panapotokea sherehe za chama cha ASA, aidha mahafali ya kidato cha 4 au mahafali ya kidato cha 6, ningeomba tu mwitikio uwe mkubwa na sapoti itolewe kwa wingi, maana chama cha ASA kina changamoto nyingi sana na kinategemea wazazi na wadau mbalimbali ili kiweze kufanikiwa kwa ufanisi mkubwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, washiriki wa kanisa, wadau mbalimbali wa chama cha ASA, lakini pia na wanachama kwa ujumla, tuweze kuwa na mwitikio mkubwa katika matukio mbalimbali ya ASA ili kusudi ufanisi uwe mkubwa katika kufanikisha mahafali na matukio mbalimbali ambayo yanaandaliwa na viongozi wa chama cha ASA.
Katibu, mwenyekiti amezungumzia kuhusu mwamko kuhusu ASA.
Naam.
Na ningependa labda kukuuliza tu japokuwa swali kidogo, vipi kuhusu changamoto?
Changamoto zinazotukabili sisi kama wanaasa zipo changamoto kadha wa kadha. Ni kukosa ushirikiano wa makanisa ambayo yanatulea. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inatukumba sisi kama vijana wa Kiadventista wa Sabato katika shule mbalimbali. Lakini changamoto nyingine ni kukosa walezi au wafadhili ambao wanaweza kutuwezesha katika swala zima la kifedha kwa pale ambapo tutakuwa tunahitaji kuendesha programu mbalimbali za chama hiki cha ASA. Lakini mimi kama katibu, changamoto nyingine ambayo naiona hapo ambayo inatukumba sisi kama wanaasa ni kukosa ushirikiano baina yetu sisi wenyewe wanafunzi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini changamoto nyingine ni kukosa wale walezi ambao watatuwezesha katika swala zima nini la kutukuza kiroho. Kwa mfano wachungaji ambao wanatulea wanakuwa hawatoi mwitikio mkubwa katika swala zima kufanikisha programu mbalimbali tunazoziendesha mashuleni.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Baada ya kuangalia changamoto wa katibu pamoja na mwenyekiti wameelezea changamoto ambazo zinawakabili, lakini sasa tuingie kwenye upande wa mafanikio. Mafanikio yakoje kwenye upande wa ASA?
Tunapozungumzia changamoto pia tuna mafanikio yapo ambayo tumeyapata.
Ndio, ndio.
Kwenye upande wa chama cha ASA, nikizungumzia hasa katika kanda yetu ya Mpimbwe, yako matawi ambayo yamefanikiwa kumiliki vyombo vya mziki.
Ndio, ndio.
Kwa mfano tawi la Mamba linazo spika, lakini lipo tawi la Usevya Sekondari lina spika zake, lakini pia liko tawi la Mizengo Pinda Sekondari linazo spika zake.
Ndio.
Lakini pia nikizungumzia tawi la wenyeji wa sherehe hii Majimoto Sekondari, pia wapo katika mchakato wa kununua vyombo vya mziki.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni fanikio mojawapo. Lakini pia mafanikio mengine, tumefanikiwa kuwa na vyombo vya chakula japo ni kwa kiasi kidogo. Kuna baadhi ya matawi yana masufuria, yanazo sahani za vyakula, lakini pia na vyombo vinginevyo. Lakini pia mafanikio mengine ambayo tumefanikiwa kwa kiasi fulani, angalau tumefanikiwa kuanza kuwa na umoja na ushirikiano, japo hiyo changamoto bado inatukumba, hatujawa na ushirikiano mkubwa kivile, lakini ushirikiano angalau upo, na ndio maana katika sherehe ya leo tumekutanika kutoka matawi mbalimbali ya kanda ya Mpimbwe.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mafanikio ambayo tumeweza kuwa nayo. Lakini pia lingine la mwisho ambalo napenda kuongezea, sisi kama kanda tumefanikiwa kuwa na mapambo, na ndio maana waliohudhuria katika sherehe ya leo watakuwa wamejionea pale mbele kuna mapambo ambayo yamepambwa pale. Zile ni mali za chama cha ASA kanda ya Mpimbwe. Yeah.
Tuelezee mafanikio.
Mafanikio mengine ni pamoja na kufanya joint mass mbalimbali ndani ya kanda yetu ya Mpimbwe.
Ndio.
Lakini fanikio lingine tumefanikiwa kuwa na mkutano mkuu ambao mkutano huo sisi kama kanda tulipeleka wanachama 64 huko Sumbawanga.
Ndio, ndio. Naam. Kwenye upande wa kiroho changamoto zikoje?
Kwenye upande wa kiroho changamoto sisi kama wanaasa tunakosa vitendea kazi. Changamoto ni kukosekana kwa vitabu ambavyo vinaweza kutuongoza katika swala zima la kiroho.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kuna vitabu vya roho ya unabii, kuna vitabu vile ambavyo vinaweza vikatukuza kiroho, kwa mfano Jipatie Amani Moyoni, kuna Wazee na Manabii, Sabato la Kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vitu kivikosa inakuwa. Lakini changamoto nyingine ni wazazi kutokuweka ushirikiano baina yetu. Kwa mfano wazazi hawatoi support pale ambapo tunakuwa na uhitaji wa kununua lesoni ambao ndio mwongozo wa Biblia.
Ndio.
Lakini wanachama wengi hatuna Biblia. Wazazi kwa hiyo wao hawatoi nini? Hawatoi support kwa ajili ya kutuwezesha sisi wanafunzi kupata kiroho.
Toi support. Ndio, ndio.
Changamoto nyingine katika swala la kiroho, walezi wetu ambao tunawachagua kutoka katika sehemu mbalimbali na makanisani hawatutembelei katika vipindi vya dini ambavyo tunakuwa tunaviendesha kila siku.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwako mwenyekiti, mafanikio yakoje kwenye upande wa kiroho?
Licha ya changamoto alizozielezea katibu hapo, mafanikio tulionayo kwa upande wa kiroho ni kwamba tumefanikiwa kuwa na juma la maombi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa mwezi uliopita tulianza juma la maombi kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 16. Juma hilo la maombi lilikuwa linaendeshwa kwa kutumia kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, na juma hilo la maombi lilikuwa linahusisha wanaasa wote katika Lake Tanganyika Field, yani field yetu ambayo inaunganisha mikoa mitatu, Katavi, Rukwa pamoja na Songwe.
Ndio. Ndio, ndio.
Tulikuwa na juma hilo la maombi ambapo tulikuwa tunajifunza kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 7. Kwa hiyo hayo ni mafanikio mojawapo, lakini mafanikio mengine naweza kusema kwamba tumefanikiwa kufanya makongamano mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kiroho, ambapo katika hayo makongamano tumeweza kujifunza Biblia na mafundisho mbalimbali ya kiroho. Kwa mfano, mnamo mwaka huu mwezi wa 4 tulikuwa na mkutano ambao tunauita retreat ya wanaasa ambayo ilifanyikia kule Sumbawanga.
Umezungumzia neno retreat. Kwa ambao hawajasoma hawaelewi. Pia hapo nyuma umezungumzia neno field, Lake Tanganyika field. Hebu naomba tuelezee maana ya hayo maneno kwa sababu kuna watazamaji wetu wengine hawaelewi Kiingereza. Ndio, ndio.
Nikianza na kuelezea maana ya neno Lake Tanganyika Field.
Ndio, ndio.
Lake Tanganyika Field kwa Kiswahili ni jimbo la Ziwa Tanganyika. Hili ni jina ambalo limepewa kwa field yetu au jimbo letu ambalo linahusisha mikoa mitatu, yani Katavi, Rukwa pamoja na Songwe. Hilo ndo jimbo ambalo lina jina liitwalo Lake Tanganyika Field, na makao makuu ya jimbo letu yapo pale Sumbawanga, katika eneo moja linaitwa Malonje pale. Ndo makao makuu yanapatikana pale. Lakini nikija kuelezea upande wa pili kuhusiana na maana nzima ya neno retreat. Retreat naweza nikaelezea kwamba ni mkutano mkuu ambao unaunganisha wanachama wa ASA, na mkutano huo unakuwa na lengo la kutujenga kiroho, kwa maana kwamba kunakuwa na mafundisho mbalimbali ya Biblia pale, mafundisho ya kijamii, lakini na mafundisho mbalimbali ya ujasiriamali, afya pamoja na mengineyo ambayo yanalenga kutujenga kiroho na kijamii kwa ujumla.
Katibu, baada ya kuona mafanikio, changamoto, wewe kama katibu wa chama cha ASA unaonaje au unapendekezaje au maoni yako wewe yakoje wewe kama katibu?
Naam. Maoni yangu kwa wapendwa watazamaji na wasikilizaji ni kwamba wale walezi na waumini na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato na kwa mahalia na pamoja na chama cha ASA waweze kuongeza ushirikiano katika kuhakikisha chama cha ASA kinaboresha na kuongeza ufanisi ambao na kuongeza ufanisi katika kukiboresha chama cha ASA.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini mapendekezo mengine ni kuweza kuongeza taasisi mbalimbali.
Ndio.
Kwa mfano tunaona katika shule za sekondari kuna chama cha ASA, ukienda vyuo vikuu na vyuo vya kati kuna chama cha TUCASA, lakini kwa shule za shule ya msingi tunaona hakuna chama chochote ambacho kinawalea wale vijana.
ASA. Ndio. Msingi, ndio. Chama chochote.
Kwa hiyo mapendekezo yangu ni kwamba vijana wale wa shule ya msingi waweze kupata chama ambacho kitawaongoza kiroho toka shule ya msingi mpaka pale ambapo watakapoingia ndani ya chama cha ASA.
Ndio. Ndio. Mwenyekiti, katibu ameweza kuzungumza kuhusu mapendekezo yake baada ya kuweza kutazama changamoto, mafanikio.
Naam.
Ameweza kuzungumza kuhusu mapendekezo yako. Vipi kuhusu wewe mapendekezo yako yakoje?
Kwa upande wangu mimi nirudi kwa wanachama wenyewe wa chama cha ASA.
Ndio, ndio.
Pendekezo langu la kwanza kwa wanachama ambao wanatizama chaneli yetu na ambao wanatizama video hii, ningependa kuwaomba wanachama wenzangu wa ASA na wanafunzi ambao tunasoma katika shule za sekondari, kwanza moja, tukipende chama cha ASA.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Unajua hauwezi ukawa mwana ASA alafu usipende chama cha ASA.
Kwa mwana ASA pende.
Hata namna unavyo participate ndani ya chama kiukweli hauto participate kama inavyotakiwa. Kwa hiyo niwaombe wanachama wenzangu wa ASA tukipende kwanza chama cha ASA na tufanye majukumu yetu ndani ya chama. Lakini pia niwaombe viongozi wenzangu ambao wanatizama video hii, tuweze kufanya wajibu wetu.
Ndio.
Tumepewa wajibu, tuna wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri ndani ya chama cha ASA, lakini kuhakikisha kwamba yale majukumu ambayo yanatuhusu sisi kama wanachama tunayasimamia kweli kweli kama inavyotakiwa.
Ndio. Takio.
Kwa hiyo niwaombe tu viongozi wenzangu wa ASA tudumishe ushirikiano na umoja, lakini pia tutimize wajibu wetu.
Ndio, ndio.
Yeah.
Ndugu mpenzi mtazamaji unayetutazama kwenye video hii au chaneli yetu, vijana wameweza kuongea kwa uchungu sana na wameweza kuongea vitu ambavyo ni kweli vinatokea kwenye chama cha ASA na wameongea kwa hisia nzito sana. Kwa kama vitu hivi vimekufikia wewe popote pale ambapo ulipo, na kuomba sana uweze kuvifanyia, kuvitendea kazi. Kama wewe ni mwanachama wa ASA, uweze kufanya majukumu yako. Kama wewe ni mlezi wa ASA, uweze kufanya majukumu yako. Pia sasa hapa nataka nimalizie swali moja moja kwa ndugu zangu hawa. Ni swali moja la kizushi.
Naam.
Wewe ndugu yangu mwenyekiti, ni kitu gani ambacho hutaweza kukisahau tangia uongozi wako umeingia?
Naam. Naweza nikasema kwamba nitaelezea tukio ambalo sintolisahau ndani ya uongozi wangu wa chama cha ASA kanda ya Mpimbwe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu 2022.
Ndio. Ndio, ndio.
Tulikuwa na tukio kubwa sana la mahafali kama yaliyofanyika siku ya leo.
Ndio, ndio.
Utofauti wake tu ni kwamba ile ilikuwa ni mahafali ya kidato cha 6, hii ilikuwa ni mahafali ya kidato cha 4.
Ndio. Kidato cha 4.
Yes.
Ndio, ndio.
Ile mahafali kwa kweli kuna changamoto nyingi sana ambazo tulikutana nazo, na ukizingatia ya kwamba ndio ilikuwa ni tukio kubwa kulifanikisha nikiwa ndo nimeingia sasa kwenye uongozi.
Kubwa.
Kwa hiyo nilikutana na changamoto nyingi sana ambazo zilinikatisha tamaa, iliniwia vigumu namna ya kuorganize mambo na kufanikisha vizuri ili tukio liende vizuri.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa kweli ni changamoto ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu ya uongozi niliyoyapitia. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana lakini namshukuru Mungu niliweza kufanikisha tu vizuri na tukio lilienda vizuri, na mahafali yale tuliyafanikisha na yakaisha kama ilivyokuwa imepangwa.
Wewe kama mwanaasa, unajivunia nini kuwa ndani ya chama cha ASA?
Kwanza kabisa mimi kama katibu najivunia kuwa mwanaasa kwa sababu najihisi niko sehemu salama, kwa sababu ni chama ambacho ni kizuri na tunapata mafundisho ambayo ni ya kiroho ambayo inatuonesha kabisa njia sahihi kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo kwa mara ya pili.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninawashauri ndugu zangu watazamaji na watu wote ambao popote pale mnaotusikiliza, chama cha ASA ni chama pekee ambacho kina uwezo wa kufanya mambo yote ya kiroho katika ulimwengu huu.
Ndio.
Kwa hiyo chama hiki ni kizuri na nawakaribisheni sana na Mungu awabariki.
Mpaka hapo hatuna la ziada ndugu mpenzi mtazamaji. Pia usiache kutufuatilia YouTube channel yetu ambapo utaandika Official Zengo Media utatupata. Pia Instagram tunatumia Zengo Media. Ukiandika Zengo Media kwenye YouTube channel yako unaweza ukatupata. Pia tunafanya video za matukio mbalimbali ikiwepo harusi kama tukio la leo. Pia sherehe nyingi, waimbaji, nyimbo binafsi, tunafanya video kwa bei nafuu.
Naam.
Mungu akubariki sana kwa ushirikiano wako.
Amina sana.
Utakapokuhitaji siku nyingine usisite kutufikia.
Yes. Amina, amina.
Katibu, Mungu akubariki kwa ushirikiano wako.
Naam. Amina, amina.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante sana. Mpaka hapo hatuna la ziada. Mungu akubariki, Mungu akulinde. Zengo Media, we look forward.